Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Kwa majina naitwa PresenterDax. Bana, siku ya jana kupitia official page ya Kings Music, lakini pia kupitia official Insta story ya msanii Jay Melody, wote kwa pamoja walishare video clip ambayo unaiona this time kwenye screen yako. Hii ni video ambayo inamuonesha msanii Jay Melody akiwa studio za Kings Music. Pembeni alikuwa na msanii King himself, president wa Chrome Media, president wa Kings Music Record Label. Hapa namzungumzia msanii ALIKIBA, lakini pia alikuwepo msanii Vanilla Music wakiwa na producer Genius. Hii ni ngoma mpya ambayo inapikwa, ngoma ambayo inamkutanisha ALIKIBA akiwa na msanii Jay Melody. Tukizungumzia balaa la msanii Jay Melody kwa sasa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, hakuna ambaye hajui kitu gani ambacho Jay Melody anakifanya kwenye game ya muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini pia tukizungumzia balaa la msanii ALIKIBA, King himself, president wa Chrome Media, kila mtu anafahamu balaa lake ambalo analifanya kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava. So ni mafundi wawili ambao wamekutana kwenye ngoma moja. Naamini kabisa ngoma hii ikitoka itakuwa ni moja ya ngoma kali kinoma noma, kutokana na wote ni mafundi sana kwenye uimbaji wa ngoma za kimapenzi. Tukizungumzia Jay Melody, asilimia 85 mashabiki zake ni watoto wa kike ambao wamekuwa wakizizimia sana ngoma zake ambazo amekuwa akizitoa since way back. Na ALIKIBA ni fundi mmoja sana kwenye uimbaji wa ngoma za kimapenzi. Kama umesikiliza Kipofu ya kwake ALIKIBA na msanii Chege, verse ya msanii ALIKIBA ameua kinoma noma. Ni moja ya verse ambayo mpaka this time inafanya vizuri sana huko kwenye mitandao ya kijamii, warembo mbalimbali wakijirecord wakisikiliza verse ya msanii ALIKIBA King himself. So tukae mkao kula kuisubiria hii project ambayo naamini very soon itaingia sokoni. Leo nimekuja na listi ya wasanii ambao wamepata bahati ya kufanya kazi na mahasimu wawili wakubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia msanii ALIKIBA, the same time namzungumzia msanii Diamond Platnumz MD, president wa Wasafi Media, president wa Wasafi Classic Baby, president wa Wasafi Mbeti na makampuni mengine. Hapa namzungumzia tajiri msanii Diamond Platnumz. Sasa nimekuja na listi ya wasanii ambao wamepata bahati ya kufanya kazi na ALIKIBA, the same time wamepata bahati ya kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz. Bana, nikianza na msanii Jay Melody, anaingia kwenye listi ya msanii ambaye amepata bahati ya kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz kupitia ngoma ya Mapozi, moja ya ngoma ambayo ilimkutanisha msanii Diamond Platnumz, Mr Blue pamoja na mtu mzima Jay Melody. So Jay Melody ameingia kwenye hii list kwa sababu siku ya jana alionekana studio za Kings Music akiwa na msanii ALIKIBA wakiendelea kuingiza verse kwenye wimbo wao mpya ambao utatoka siku za hivi karibuni. So namba moja anaingia msanii Jay Melody. Msanii mwingine ambaye amepata game ama amepata bahati ya kufanya kazi na wasanii hawa wawili, hapa namzungumzia msanii Ommy Dimpoz aka Pose kwa Pose. Ommy Dimpoz for the first time alifanya kazi na msanii ALIKIBA kwenye ngoma Nainai, na hii ndo ngoma ambayo ilimtoa kimuziki msanii Ommy Dimpoz, lakini the same time akafanya kazi na ALIKIBA kwenye ngoma Kajiandae. Then amefanya kazi na msanii Diamond Platnumz kupitia ngoma ya Protocol, lakini pia akafanya kazi na msanii Diamond Platnumz kupitia wimbo wa Utamu Utamu. So Ommy Dimpoz anaingia kwenye listi ya wasanii ambao wamepata bahati ya kufanya kazi na msanii ALIKIBA, the same time amepata bahati ya kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz. Msanii mwingine ambaye amepata game ama amepata fursa kufanya kazi na wasanii hawa wote wawili ni msanii Chege Chigunda. Chege Chigunda alikutana na Diamond Platnumz for the first time kabla ya kufanya kazi na msanii ALIKIBA kwenye ngoma ya Waache Waoane. Hii ni moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri kwa miaka hiyo na ni moja ya ngoma ambayo ina watazamaji wengi kupitia official YouTube account ya msanii Chege Chigunda. So for the first time Chege alifanya kazi na Diamond Platnumz kwenye wimbo Waache Waoane. Then amepata bahati ya kufanya kazi mwaka huu wa 2024 na msanii ALIKIBA King himself kupitia wimbo wa Kipofu, wimbo ambao mpaka this time unafanya vizuri sana pale YouTube, ukiwa bado upo namba 3 kwenye YouTube Trending tab nchini Tanzania kwenye category ya Trendy for Music. So ukienda kwenye zile ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri pale YouTube, utaikuta ngoma ya Kipofu ya kwake Chege featuring ALIKIBA ikiwa imesimama nafasi ya 3 ikiwa na views zaidi ya 400,000 pale katika mtandao wa YouTube. So Chege anaingia kwenye hiyo list. Lakini pia msanii mwingine ambaye amepata nafasi ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, the same time akafanya kazi na msanii ALIKIBA. Hapa namzungumzia msanii Mr Blue aka Baisa. Mr Blue alifanya kazi na msanii Diamond Platnumz kwenye ngoma Mapozi. Huu ni wimbo ambao umemkutanisha Mr Blue, Jay Melody pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia Mr Blue alipata nafasi ya kufanya kazi na ALIKIBA kwenye ngoma ya Mboga Saba, bonge moja la ngoma ambalo lilisumbua kinoma noma miaka hiyo, na ni ngoma ambayo mpaka leo ikichezwa imekuwa na vibe la kutosha, na ni ngoma ambayo Mr Blue anapokuwa kwenye stage akiperform imekuwa ikifanya makubwa kinoma noma pindi tu anapokuwa akiimba wimbo huo. So ni miongoni mwa wimbo ambao ulifanya vizuri kwa kipindi kile ambacho ulikuwa umetoka official that time, lakini pia mpaka this time ni wimbo ambao Mr Blue akiperform umekuwa na vibe kubwa kwa mashabiki zake. So Mr Blue anaingia kwenye hiyo listi ya wasanii ambao amepata nafasi ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, the same ALIKIBA. Kati ya hizi collab ambazo umeziona za ALIKIBA na Diamond Platnumz na wasanii hawa, ni collab ipi ambao unaamini msanii alitisha kinoma noma? Msanii ambaye alifanya kazi na ALIKIBA, lakini pia ambaye alifanya kazi na Diamond Platnumz. So wote kwa pamoja ni nyimbo zipi ambazo zilitisha kinoma noma pindi zilipotoka official kutoka kwa wakali hawa? Niachie maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Majina yangu naitwa PresenterDax. Bye bye, till the next time.